Road sasa limetupiliwa mbali. Hata hivyo, wanatarajiwa kufika kizimbani Septemba 11 baadaye wiki hii. Kwingineko, familia moja kutoka kijiji cha Shilalia eneo la Shinyalu kaunti ya Kakamega kule inaomboleza baada ya kijana mmoja kumuua babake kwa kumkatakata kwa upanga. Inadaiwa Samuel Muhongani mwenye umri wa miaka 25 alimkata babake Kizito Hamasi baada ya kurejea nyumbani na kupata nguruwe wake amefariki. Mshukiwa kumradhi ametorokea mafichoni huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Kakamega.
Alimkata hapa shingo, alimkata hapa, alimkata hapa, alimkata hapa. Sasa kalikuwa tu hivyo.
Alafu ndio mwendo wa saa 4:30 nikasikia ati mtoto wa huyu kijana ameua baba yake. Sasa kutoka huko nilifika kwa boma saa 5, saa 4:30 nikakuta kweli mambo imetendeka. Na kijana wangu ndio alikuwa anakuja kuniambia, manake yeye ndiye alipeleka ule mwenye huyo kijana mwenye alikuwa na katakatwa, ndio alikuwa anapeleka Kakamega kwa mochari.
Unyama ulioje huo. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Twende kwenye pumziko fupi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kutazama.